Mambo vipi? Karibu sana, mimi naitwa Ali Adabu 30 Mbeya kabisa, niko na Mbeya mwenzangu hapa PPP mwenyewe, tupo hapa tumejizatiti vizuri kabisa kupatia kile ambacho cha moto hakishikiki,
Yeah. Cha baridi. Akikamatiki.
yani ni balaa, ni balaa. Kitu cha moto kipo kwenye poti kabisa, tunakuletea umbea hot hot naita bana, umbea ni mwingi.
Kina mvuke nakwambia. Hot hot.
So siku ya leo Dar es Salaam kidogo joto limekuwa dogo kwa sababu hali ya hewa imekuwa nzuri.
Yani mvua imenyesha, tunashukuru Mungu. Feni zinapungua kwa siku ya leo.
Kabisa kabisa.
Maana watu wanahangaika mara AC, mara feni, mara nini, yani joto limezidi. Na hisi hadi kwenye daladala kidogo hali itakuwa ina utulivu.
Hata kwa wale ambao wanafunga basi swaumu zao kidogo zinakuwa zina utulivu fulani hivi, hazina mambo mengi kwa sababu jua liko linawaka alafu umefunga.
Ehe. Kuna changamoto kama mida ya saa 7 kama hii, hatari.
Maji yanakauka, maji yanakauka kabisa.
Barabarani huko.
Basi leo tunakuletea umbea dozi kabisa. Jana kulikuwa kuna birthday ya Whozu. Kama unajua Whozu ni msanii mkubwa wa muziki Tanzania na anafanya vizuri kabisa.
Ndio. Na anafanya vizuri sana. Hata ukimfuatia katika nyimbo yake.
Ehe. Sasa Whozu bwana alikuwa na birthday yake, lakini kwenye birthday yake amefanya kitu kikubwa sana.
Ambacho hakikutarajiwa kufanyika hasa Tanzania.
Kabisa.
Ndio.
Yeye ameamua kufuturisha watoto yatima 100 ambao waliwaleta pale Mbezi Bahari Beach pale.
Ndio.
Akaandaa sehemu kulikuwa kuna kama garden hivi, so akachukua watoto yatima kwenda kufuturu nao kwa pamoja na
Ni jambo zuri sana. Alafu ni jambo kubwa sana ambalo amefanya katika jamii. Ukiangalia yeye ni mtu mkubwa, watu wanamfuatilia, watu wanamjali, unajua eh?
sana. Yeah.
Na ukiangalia kwamba ni Mkristo, sio Muislamu.
So Musa anaitwa Oscar.
Yeye ni Mkristo.
Anaitwa Oscar. Lakini akaamua kufuturisha watu.
Kwa inabidi tujifunze.
Na hata kwenye posti zake kama uliangalia, Whozu alikuwa ameposti picha zake za birthday akiwa amevaa kanzu.
Ndiyo alijistiri.
Kanzu, kilemba, kiringi fulani.
Mashallah.
Watu wakaanza kujiuliza, he, mbona kama yale ambayo tunatabiri yanaenda kuwa kweli? Whozu ambaye alikuwa anasema yuko na Wema Sepetu, na Wema ambaye ni Muislamu, na mwaka jana pia Whozu alisema anaweza akaitwa jina lake Walid, lakini basi nikasema au ndo tayari, au ndio mambo yameanza.
Ndio. Alafu Whozu ni Mkristo. Waridi. Ukasema mbona ndio yenyewe? Au mambo ya chini chini wamemuita shehe, wamekaa ubani udi, mambo akubali.
Hapo bado. Hapo bado. Hapo kwenye sheo bani.
Sasa unajua kubadilisha dini ile. Kimya kimya wanasema mimi naslimu.
Kubadilisha. Mimi nikajua ba, nikajua ile umekubali kumuoa Wema Abraham Sepetu.
Wakajua sio hiyo. Tunasema kabla ya kumuoa Wema labda unakuta ataslimu. Si unajua Barnaba amefanya kitu kama hicho au umesahau?
Barnaba Ameslim kwa sababu ya mkewe.
Alislimu.
Kwa hiyo bwana Whozu alifanya hicho kitu pale, so wakaja watu A-list ya wasanii walikuwepo pale, mtu kama Karen Simba, Juma Lokole, akina Official Nai, wote walikuwepo pale.
Kama kawaida. Official name.
So walikuwa ni wengi sana, na sisi kama wambea tukafika eneo la tukio. Kwanza shout out za nguvu kwa ule msosi, ile futari.
Mankole.
Acha. Acha kabisa. Acha. Mimi sijaona.
Ukakutana na vitu ambavyo hujawahi ona.
Mimi nimekula vitu kwa mara ya kwanza, nimekula kwenye ile birthday ya Whozu kwa mara ya kwanza.
Ya Whozu.
Kuna vitu sijaikula kabisa.
Vitu gani hivyo adabu?
Kuna mchuzi au una nyama kile unalaza nyama. Acha, yani huo mchuzi. Kweli yani umesikia pipipi?
Au nataka kusema kwamba wameweka nyama baadaye wakazitoa, wakalitoa mchuzi.
Yani ndo sijajua sasa imekaje, lakini ule mchuzi ulikuwa kama unakula nyama lakini hauna nyama.
Hauna nyama. Yaani kama una imagine nyama na kula kumbe mchuzi.
Kumbe mchuzi. Alafu na vitu fulani vimetengenezwa si kama vitu, yani vitu tunakula yani unashangaa.
Hatari hiyo. Au ndo yale wanaweka mambo ya mdalasini, mambo ya iliki, mambo ya nini, majumbati, manini.
Kuna muogo unakula. Ule muogo kama tambi. Yaani sijui vitu vimetengenezwa.
Adabu anazidisha jamani.
Vitu vya ajabu sana nimekula jana, lakini shukrani kwa yule ambaye ameandaa Esha Buheti bwana.
Tunamjua.
Na Esha ndo kaandaa ule mzigo mzima.
Kwenye kupika yule tunampa. Unakumbuka hata kwenye harusi yake ile? Yeye akahitaji jiko ampikie bwanake hapo hapo ukumbini. Hakutaka mambo mengi yani.
Akampikia pale pale. Ile ubunifu ule ulikuwa noma.
Si yule cook chief. Kwa hiyo
Sasa wengine ambao hawajui kupika sijui itakuwaje.
tujifunze. Unajua kupika afu kuna vitu hujui kupika.
Mjifunze kwa kweli.
Kwa hiyo inabidi tujifunze kama kwa watu kama hao jamani.
Wengine mnachemsha tu, masaa mnapika kumbe unachemsha. Sasa kama tambi unapika nini? Si unachemsha miogo.
Unachemsha lakini tambizo hizo ambazo umesema wewe umekula umeona za tofauti.
Sasa mimi jana sasa mimi nimekula tambi.
Kuna yale majojojojo.
Ile sasa tambi. Ile tambi ndio kwa huo mchuzi ambao kama nyama, yaani mchuzi unanuka nyama, sio yani vitu vya ajabu sana, lakini shout out za nguvu kwake, siku ilikuwa njema kabisa.
Hatari sana.
Msosi ulikuwa wa maana, futari ilikuwa vizuri.
Watu walienjoy.
Na mimi nimefika pale watu wakajua kama mimi ni mwandishi.
Kwa ulivyokaa, wakajua labda kama profesa gani sijui meneja hivi.
Unajua? Nilikuwa nafika pale najikuta professor, na najikuta kama star nimekaa nao nini, kwa hiyo Nikawa nafanya mambo yangu, kumbe nachunguza chunguza vitu vinavyoendelea pale.
Kumbe kuja kupekenyua pekenyua za ndani.
Sasa Whozu kaandaa msosi pale, yeye mwenyewe akawepo kwenye watu wanaosave, wanawatilia watoto kile chakula na nini.
Ndio. Kajitahidi kushare out na watoto, kuonyesha upendo.
Sana sana. Upendo, jinsi alivyokuwa anapakua Whozu kile chakula.
Hajakaa kinyonge yani. Ndio.
Ah, we maana yake ya kubaki kwa Whozu wewe.
Ah.
Acha. Kivipi? Jinsi Whozu
Kwamba alikuwa anapakua kiutofauti.
unajua mwanaume anajua kupika. Anajua kupika.
Ndio.
Akipakua chakula mkono wa ukazi, huu mkono umeona hichi? Jinsi kinazunguka.
Anaulegeza fulani hivi yani.
Yaani kinakuwa 360, kinazunguka. Kwa hiyo alikuwa wakati akichota mboga kile kikono kinazunguka kinamwaga mchuzi, anasema hapa Wema.
Anasema ndo mwenyewe ndo huyu, si ndo tulikuwa tunamtaka.
Wema hapa. Na Wema naye anapenda kupika basi. Nikajua hapa shughuli imeisha. Yaani hakuna namna Whozu unaweza kumtoa kirahisi kwa Wema. Niamini mimi.
Tuseme inshallah. Ya Mungu mengi.
Inshallah. Baada ya hapo kidogo ardhi ikatetemeka.
Ndio. Tetemeko la ardhi.
Kiki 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 kiki.
Mafuriko sio mafuriko, tsunami sio tsunami.
Watu wakaanza kushangaa nani wanaingia?
Tena ninavyowajua masikio yakaa hivi.
Nani huyo? Sasa mimi nikasogea paka kwenye gari ambayo watu wanaitizama ni nani anakuja, nikamwona Madam Sepe Wise Sepenga.
Mama no, Manunu.
Mama Nunu ametulia pale anajipaka paka lipstick na nini, akatoka.
Yeah. Akana tunza zake brand.
Kapendeza nye.
Hatari.
Wema anapendeza.
Alafu kitu chingine nilichompenda Wema jana alivaa kistara. Kavaa ushungi. Si unajua sehemu kama ile huwezi kwenda na wigi lako, huwezi kwenda na nywele zako.
Akapendeza, kapendeza.
Akavaa zake ushungi akajistiri, mashallah.
Kapendeza. Unajua Wema ni mzuri toka kitambo. Yaani Wema akiwa mnene, akiwa mwembamba, akiwa bonge, vyovyote, whatever, Wema ni mzuri.
Adabu. Watu wanasema Wema amebadilika baada ya kuwa mwembamba havutii tena kama Wema wa zamani yule bonge. Leo tena unasema mzuri.
Mimi kwa sababu mimi kuna na vitu vyangu. Na vitu vyangu wanaangalia, yani napiga picha. Kwa hiyo kama kitu ninachokipenda sikioni.
Kama hajakitoa kile ambacho anakipenda mzuri.
Ana mzuri.
Akikitoa kile
Akitoa anapendeza kwenye nguo tu, lakini sio kwenye mwili.
sawa.
Kwa hiyo Wema sasa hivi anapendeza kwa kuvaa, anavaa tu vizuri. Lakini vitu vingine vinakuwa bado.
Bado.
Kwa hiyo bwana alipofika pale mambo yakawa mazuri kabisa.
Ndio.
Akapendeza, watu wakamzunguka, Wema akafika, akaenda kwenye buffet, akaketi zake pembeni.
Pembeni.
Whozu wakati huo anakula na watoto upande wa pili huko, anafuturu nao.
Watoto wale yatima.
Hey. Sasa mimi nikaangalia hii picha inaendaje? Whozu yuko huku, Wema yuko huku.
Wema ipo inakuwaje kwaje?
Hawatosalimiana, hawasalimiani.
Au kwanza kwamba labda wametoka nyumbani wamekwaruzana kidogo.
Hiyo kwa Ruzana hiyo inawezekana. Inawezekana, lakini alipofika Wema kuna ishara, unajua sisi watu weusi kuna kitu inaitwa nod ile.
Ndio.
Yaani anaweza akafika na kupiga ile.
Amefika.
Leo kanirudishia. Sasa tunarudishia, fanya kanirudishia. Hiyo ndo alipiga. Mimi nikajua mambo yako sawa.
Hatari.
Yaani nilipoona tu vile nikajua mambo.
Ulipoona vile nyusi tu zimpanda juu ukajua.
Kana mambo yako sawa hapa, hamna ugomvi. Sema mmoja tukaamua kufika, mwingine ili kutengeneza ile kakiki fulani, huyu kaingia kivyake.
Yaani walitaka kutengeneza kama kakiki fulani kwa muda huyo.
Alafu isitoshe mwezi wa Ramadhani, wengine wapo kwenye Kwaresma. Kwa hiyo akawa anaepusha ile wameingia wote, wametoka wapi pamoja.
Wameingia wote sijui kutoka wapi, haiswi sijui nini.
Kwa hiyo Whozu mwenyewe ajikuta kama katoka kwake, Wema katoka kwake.
Afu Wema naye katoka kwake.
Kwa sababu Wema ana kwake, Whozu ana kwake. Wema aliulizwa, unajua, unakaa Whozu anakaa kwako, akasema Whozu anakaa kwake, mimi nakaa kwangu.
Ndio. Hii kwa kashikashi ile lazima.
Ila hatuwezi kukaa, yaani hatuwezi kukaa mbali mbali. Sio, umeelewa hapo?
Kwamba Wema anatoka anaendaga.
Kwa Whozu. Au Whozu anatoka aenda kwa Wema.
Ataendaje kwa Wema msao ile sakata la mama mkwe kipindi kile?
Mama mkwe
Umeona?
naye ana nyota ya huyu naye. Ila sio mbaya, sio mbaya kwa upendo wa Whozu na Wema. Ukiangalia jinsi wanavyosimama kwa pamoja, wanaendana, wanapendana sana sana sana.
Wanavyotabasamuliana, wanavyoongea.
So Whozu tukawa tunamwangalia Whozu, unajua aliinuka kutoka alipoka, uvumilivu ukamshinda, akainuka akamfuata Wema pale pale alipokaa.
Uvumilivu ukamshinda. Akasema nini nife na pressure. Chimama.
Alafu kama kaenda kumsalimia, kwa sababu Wema akati anamuona Whozu anakuja naye akasimama akamkumbatia kwa heshima.
Kwa heshima, si unajua heshima na taadhima.
Nikasema sio mbaya, labda amefanya hivi labda kuonyesha tu ule upendo. Whozu asikunje goti nini, akaa chini. Futari yake kaiacha kule.
Akasema hiyo osu atamletea.
Na mwananzi kule kamoka kaka zake kwa Wema.
Ndio maana anaambiwa chunga mzigo.
Basi kuna kidada kimoja kikainuka, kaenda kuchukua sahani ya Whozu, pa pa pa, kamletea pale. Nikaona tayari hapa.
Alikuwa anachunga, alikuwa anachunga.
Hawezi. Beki hazikabi.
Lakini kitu kingine chunga mzigo abiria. Utakuta mzigo sio wako.
Kwamba utaibiwa.
Ndio.
Ataiba nani mwezi wa Ramadhani bwana?
Mwezo.
Aache uoga. Bwana Oscar aache uoga. AKA Bwana Walid aache uoga. Kwa hiyo watu sasa huko mitandaoni wakawa na comment nyingi baada ya ile tukio la jana.
Ndio, wameongea wengi.
Oh, kwa nini wamekaa pamoja?
Dini sijui ukiangalia mwezi wa Ramadhani, Wema ni Muislamu, haiswi kipindi hichi kukaa na mwanaume ambaye hajakuoa, sijui.
Eti.
Si unajua dini yetu muda mwingine. Mambo kama hayo.
Watu wameongea mengi sana, lakini kwa upande mmoja au mwingine mimi naona kama watu pia walikuwa na haki ya kujaji kile ambacho kimetokea, kwa sababu wale hawajaoana, lakini wametengeneza ile tukio asifu wao ni wanandoa, alafu wamefuturisha kwa pamoja.
Ndio. Ndio. Pamoja.
Yaani hicho kitu kwa upande wa kidini hauko sawa, lakini kwa upande wao kama wasanii kutengeneza ile brand na nini, kuonyesha upendo kwa jamii iko sawa.
Sijui nini iko sawa. Lakini kwa dini tena, kwa dini yenyewe kwa Wema, sio kwa Whozu tena.
Haiko sawa.
Sio Whozu ni Mkristo eh. Kwa Wema
Hata pia mimi naamini pia Wakristo pia hauruhusu, kwa sababu sidhani kama pia wanaruhusu vitu kama hivyo.
harusu.
Yaani ni bora kuhalalisha. Yaani chochote ambacho unahisi unakipenda kihalalishe cha kwako kabisa.
Kialishe kiwe cha kwakwa.
Isije mwisho siku ametoka ameenda sehemu nyingine unaanza kulalamika wakati kumhalalishia.
Ndio.
Wema bwana akaulizwa na waandishi juu ya mahusiano yake na Whozu.
Ndio.
Akaambiwa nyinyi mnaishi takriban miaka 4 sasa hivi mko pamoja.
Yaani kama mtoto tayari anaanza hadi chekechea.
Ndoa chekechea, ndoa lini?
Ndio.
Oh, mimi ndoa bana sijaipa kipaumbele. Mimi naangalia zaidi kupata mtoto. Dunia nzima najua mimi natamani mtoto lakini sio ndoa.
Tena
Watu jamani, wewe mwaitaki ndoa?
ndio wakati kuna watu wanahitaji ndoa usiku kucha, wanakesha msikitini, makanisani kuomba wapate ndoa.
Wanaililia. Yeah.
Je, ndoa anasema tena sio kipaumbele? Mbona kama ametupiga fulani hivi eh?
Get out of here. Get out of here Wema, get out of here. Haiwezekani.
Hapana, ametupiga kinamna fulani au amekwepa namna fulani.
Haiwezekani. Sema, unajua nini wa mastaa wanaonyesha kwamba wao hawaitaki ndoa, anaitaka lakini kuonyesha kwamba mimi naitaka.
Wanaitaka
Unajua ukionyesha vile inaonekana nayo una force king'ang'a.
king'ang'a.
Ndio yale yale wakina Fai.
Wakina Fai. Lakini bora uwe king'ang'a lakini unaipata.
Sasa yule anajifanyia sio king'ang'a kama haitaki. Sasa ukiongea kwenye media vile hata kama ndio Whozu na tuendelee tu.
Kwa sababu unaona kwamba kumbe wewe uhitaji.
Hauhitaji, tuendelee.
Msemo wa kusa. Ngoja nitimize malengo yangu.
Malengo yangu sasa, hasa kama huyo Whozu ndo kaulizwa na waandishi wa habari juu ya kile ambacho kinaendelea yeye na Wema Sepetu, je, utamuoa? Kakanusha kabisa. Yaani hataki kuongea chochote kuhusiana na masuala ya ndoa. Yaani ndo kabisa hataki kabisa.
Yaani ndo
Kwanza akawa muoga kama nini.
unaweza
Anaulizwa kuhusu ndoa akamwambia mimi naweza nikaongea kitu cha ajabu, mkaniharibia nyinyi waandishi mkasema yote kitu fulani.
uwezi ukasema hivi kwamba mimi ndoa naitaka, mwenzako kasema hajaipa kipaumbele. Inabidi na wewe ufinye namna fulani hivi, uminye.
Uonyeshe kwamba mambo
Kwamba na mimi mwenyewe sipi kipaumbele.
sio kinyonge, yani sio kinyonge, siwezi kusema kinyonge.
Ndio.
Lakini ndio hivyo bwana, hao ni mastaa na kama wao wanasema hawaoani leo wala kesho, na sisi tunawaangalia, tutasubiri ndoa yao.
Sisi tunasubiria tu bwabwa inshallah.
Kivyovyote ikitokea ndoa yao, mimi nitaenda kama kawaida yangu, spy wa matukio, natulia, naangalia nini kinaendelea.
Unakaa bana. Usubirie uone nini. Unajua kwenye shughuli kuna vitu vingi huwa vinatokea. Vingi sana. Kwa hiyo kama kawaida yetu sisi wambea kuletea wewe exclusive. Kama kawaida yetu tutatinga.
Hatari. Unajua jana nilijiuliza kuhusiana na tattoo ya Wema Sepetu. Tattoo yake unaikumbuka ile?
Ipi?
Ana tattoo hapa kama mjusi hivi katoa ulimi mwekundu.
Labda ameifuta.
Ah, ipo, ipo.
Labda atakuwa ameifuta.
Ipo.
Jana uliona?
Ipo. Ana tattoo fulani hapa kama mjusi, sijui ni kenge yule. Alafu kama katoa ulimi mwekundu. Hii tattoo sijui kachora mwaka gani. Maana ile tattoo ni ya zamani, of course ni ya zamani.
Itabidi tukafuatilie. Tukaifuatilie. Itabidi tuifuatilie na inamaanisha nini?
Ni ya zamani. Ni ya zamani, lakini ukiitizama ile tattoo, unajua Wema zamani alikuwa mnene. Sawa, alikuwa mnene.
Ndiyo.
Akachora ile tattoo.
Tatu.
Alafu akajipunguza, akajikondesha.
Wakasema kabana utumbo.
Sasa unapojikondesha maana yake hata baadhi ya vitu kwenye mwili wako vinajifinya.
B.
Sijui umenielewa.
Nimekuelewa hapo.
Yule mjusi zamani alikuwa anaonekana kama kitu fulani kina afya. Yaani ile tattoo zamani ukiona. Sasa mbona unacheka, mimi sijaweza kuongea. Ile tattoo zamani ulikuwa ukiangalia ina afya, inavutia.
Ina afya.
Ila sasa hivi
Tatu haina afya. Adabu no.
unajua unaweza ukachora jicho hapa, ukikonda kinakuwa kitu kingine.
Ndio. Inakuwa sio jicho tena.
Sijui umenielewa? Ndio hicho mimi namaanisha. Kwa hiyo
Kwa hiyo hajakuwa tena mjusi, amekuwa Mkia.
Sijui kimekuwa kitu cha aina gani. Kwa hiyo nikajitahidi kuzoom kuangalia hichi kitu, mbona kama kimeleta maana tofauti.
Ukasema tatu nyingine.
Kumbe ndio ile ile ya zamani.
Ukasema tatu nyingine kaenda kuchora.
Sasa tuangalie hii miili ambayo sisi tunajichora tattoo. Baadaye pia nataka ustaa kujipunguza. Tuangalie tattoo zetu pia zilivyo. Ukipungua tattoo ile mara nyingine.
Hapo kwenye tattoo umenikumbusha Kajala. Alisema yeye pale kwenye kitovu pale. Watu walijua labda na matatizo, aliungua nini, anasema ile tattoo alichora jua. Sasa tukamuuliza jua gani?
Mbona ilijua tuliele?
Ile jua lieleweki liko wapi?
Mbona kama umeungua kama kidonda?
Kwa hiyo
Hizi tattoo hizi tuziangalie bwana. Bwana sasa jana Karen Simba na Official Nai walikuwepo kwenye location moja. Na wote tunajua wote ujue
Kwa Whozu. Walikuwa na kashikashi hapa.
wamehusishwa na Pacome Zouzoua wa Yanga.
Zouzoua, mchezaji wa Yanga.
Mshikaji fulani anajituma sana jamaa.
Anacheza vizuri.
Anajituma.
Yupo vizuri.
Pacome anajituma sana.
Kabisa.
Kati ya wachezaji ambao wanaona Yanga huwa anajituma uwanjani ni Pacome.
Pacome na brichi zake zile.
Sasa, mimi
Yaani lazima tu muone.
sishangai kama nikimuona Karen Simba ama Official Nai wanagombania Pacome.
Na Pacome. Kwa sababu huwa anajituma uwanjani.
Ile work rate yake ile uwanjani akikimbia. Wanawake si ndo mambo yenu mnapenda hayo. Mkiona mtu ana kitambi tena unajua, lakini kuna mtu anakimbia uwanjani anajituma dakika 90 anasema yes.
Gentleman si ndo huyu.
Huyu si ndo huyu. Kwa hiyo wakawa mwisho wa siku sasa jana wamekutana. Karen Simba na Karen Simba kafika pale Katuna ana Alphard.
Wewe mwenzake akarequest.
Sasa Official Nai mimi sijamuona amekuja na gari gani. Lakini Karen Simba ana Alphard.
Unajua usiseme amekuja na gari gani. Unajua mtu kama una gari la kwako tutakuona tu. Kama una gari tutakuona kona nyingi.
Kwa hiyo yule alikuwa ana.
Yule alikuwa request bwana. Kama amekuja na gari si tungeliona kama tulivyoona wengine.
Wewe haya, mimi simo. Lakini Karen Simba bwana gari yake kati anaitoa, si akanifananisha. Amenifananisha.
Sasa.
Mimi nipo kwenye pikipiki hivi. Sasa nikamuona Karen Simba yule. Unajua mimi ndo mambo yangu, napenda.
Ndio kumbe wewe una zoom.
Mimi namzoom namwangalia. Kwenye gari alikuwa na mdada hivi. Basi akanatoka na gari yake Alphard. Kuniona asinipungie mkono.
Akajua profesa gani?
Wewe kanifananisha sio na nani jamani? Nikamwambia akasema samahani nimekufananisha. Nikamwambia nifananishe tena siku nyingine dada.
Hiyo inauma pale mtu amekuchangamkia naona mchangamkie baadaye anasema basi basi.
Bora asingeniambia kanifananisha angeondoka tukanidharau.
Sema vizuri kama mfananishe vizuri. Na maana hata siku nyingine akikuona najua huyu ni msalimia basi.
Msalimia.
Na shout out.
Au ndio mambo fulani yanakuwa kuwa mdogo mdogo yale mambo ya kukua kuwa kijina Yanavimba na nini.
Mambo ya kuvimba.
Kwa bana issue ndio ilikuwa hivyo, walikuja watu wengi sana, kina Betimani walikuwepo, Mastak na Juma Lokole walikuwepo, watu wengi walikuwepo sana, Walienjoy.
Walienjoy.
Baadaye wakawa na vipatipati vyao pale vya mwisho mwisho, nasikia mashallah nyingi za ndoa ndoa, mashallah mashallah mashallah.
Sio wenyewe tunawatakia heri.
Kama kuna ndoa basi mambo yaende tu.
Wafunge
Whozu na Wema ni kapo nzuri sana, wote ni mastaa sana sana.
Tunaipenda na Ingawa Wema amesema amempita miaka 6.
Hiyo miaka 6 hiyo itabidi tutafute na calculator.
Tuikalculate.
Tuanze kucalculate, maana issue ya kusema miaka 6 alafu kipiga hesabu kwenye calculator na goma inaita kama 15.
Inagoma kabisa
Inabidi tukae vizuri chini na watu wa hesabu.
Ila yeye aliulizwa kwamba tunasikia kwamba umempita Chibaba miaka 15. Akasema siwezi kumpita miaka 15 mimi. Muulizeni Mangi.
Yani yule ndio mtu wa kila kitu, mtu wa system.
Ila inavyoonekana kwamba Mangi haizaki kumponda Wema.
Namkubali.
Kumbuka Mangi ndo alifanya fanya mpaka Wema akawa Miss Tanzania 2006.
Bwana hiyo mpya hiyo unanipa.
Ndo nakupa kipindi hicho Wema anagombea Miss Tanzania. Mange Kimambi ndo alikuwepo mtu ambaye anamnanilio, anamsimamia nini, anampa ushauri mdogo wangu hivi na hivi hivi. Kwa hiyo naambia ni Mange Kimambi yani kutoa siri sana za Wema chache. Ila wasanii wengine anapita nazo.
Yaani yule anamheshimu, anamstahi. Kuna mtu ambaye anakosea lakini
Wewe ushamsikia mtu anakuambia hivi nani habari zangu nyingi anazo Mange Kimambi? Nani anakuambia mambo kama hayo? Ya moto hiyo nimekupa adabu.
Bana umenipa ya moto sana pipipi. Thank you so much. Bana, hii hapa ni Gossip Table. Sisi tunafunga kwa staili hapo. Hope so umefika pale YouTube, umesubscribe, umebonyeza alama ya kengele, una like, una share.
Umecomment, Unakuwa mwanafamilia kabisa.
Kabisa kabisa. Hii hapa ni Gossip Table. Till next time nakuletea udaku wa ndani kabisa.
Za moto.
Za moto moto. Sisi tunaondoka. Bye bye.